Kwa hisani kubwa kabisa ya PMP Company Limited ambao hawa ni mabingwa wa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa ambapo vinachukua eneo dogo vinapamba nyumba. Lakini kama haitoshi ni kwamba PMP Company Limited vyoo hivi ambavyo wanavijenga havijai kabisa kabisa, utatumia yani kwa kizungu tungesema ni lifetime, na wanapatikana jijini Dar es Salaam. Wapigie simu namba 0768 64 32 43. Na uzuri ni kwamba PMP Company Limited mkiingia makubaliano wanajenga kwa kutumia gharama zao, na baada ya hapo wakishakamilisha wewe utawapa pesa zao kwa namna ambavyo mlikuwa mmekubaliana. Sasa hao hao PMP Company Limited wanatupeleka moja kwa moja kule nchini Marekani ambapo tunafuatilia kile ambacho kinaendelea kwenye ule mkutano wa UNGA ambapo viongozi mbalimbali wa kiulimwengu wamekutana kule. Na mkutano huo bwana, ninachokueleza ni kwamba tutasikia mambo mengi sana mpaka mkutano huo unaisha. Moja kati ya kauli ambazo amezizungumza Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky katika mkutano huo, ameishitaki Urusi kwa watu wa Ulaya, Ulaya ya Magharibi wakiongozwa na Marekani, akisema kwamba Urusi inajiandaa kufanya mashambulizi matatu katika maeneo yenye vinu vya nyuklia ya pale nchini Ukraine. Hii ni kauli ambayo ameizungumza Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky huko New York nchini Marekani, katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mwamba anasema maneno haya yafuatayo. Anasema Urusi inajiandaa kulenga vinu vitatu vya nyuklia vya Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky kazungumza kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York na ametoa kauli hiyo tarehe 24 Septemba 2024. Na mnukuu anasema ikiwa Urusi iko tayari kufika mbali hivyo haimaanishi kuwa wanathamini au mnathamini nyinyi watu wa Umoja wa Ulaya namna ambavyo Moscow inafanya. Anasema aina hii ya wasiwasi ambayo mmeendelea kuionyesha ndiyo ambayo inaifanya Urusi iendelee kuwashangaza, lakini inaweza ikaendelea kuishambulia dunia nzima kama mtashindwa kuidhibiti. Zelensky hajafafanua ni vituo gani ambavyo vipo chini ya tishio, lakini amesema Kiev ina ushahidi wa kutosha na mipango ya Urusi katika kuvishambulia vinu hivyo vitatu vya nyuklia pale nchini Ukraine. Kuna vinu vitatu vya nishati vya nyuklia ambavyo vinafanya kazi kwenye eneo linaloshikiliwa na Ukraine la Rivne pamoja na Kremenchuk, kwa maana ya ni kile kiwanda cha NPP, kwa maana ya hiyo NPP ni kiwanda cha nyuklia, lakini pia kuna kiwanda kingine ambacho kinapatikana kule Pivdennoukrainsk ambacho hichi nacho kipo kusini. Hivi ni moja kati ya viwanda ambavyo ndivyo vinavyofahamika ukiachilia mbali kile kiwanda cha Zaporizhzhia ambacho kinashikiliwa na Urusi. Na ifahamike mashambulizi ya mara kwa mara ya Urusi yamekuwa yakihatarisha usalama kwa mujibu wa taarifa ambazo zinatolewa na mamlaka mbalimbali pale nchini Ukraine. Anasema kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia ni kikubwa zaidi cha nishati ya nyuklia barani Ulaya, chenyewe kimekuwa chini ya udhibiti wa Urusi tangu mwaka 2022. Katika muda wote wa kazi yake, mtambo huo umekatwa mara kwa mara kutoka katika gridi ya umeme ya Ukraine kutokana na mashambulizi ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati nchini humo, na kumekuwa na maonyo kutoka Kiev katika siku za hivi karibuni kuhusu mashambulizi haya ambayo Bwana Volodymyr Zelensky anasema Urusi wanataka kuyafanya sasa hivi. Waziri wa mambo ya nje Andrei Sybiha amesema mnamo Septemba 21 kwamba malengo yanawezekana ya Urusi ni pamoja na vifaa vya usambazaji katika vinu vya nguvu za nyuklia NPP pamoja na vituo vya usambazaji ambavyo ni muhimu kwa utendakazi salama wa mfumo wa nishati ya nyuklia katika taifa la pale nchini Ukraine. Mapema mwezi Septemba tarehe 24, Zelensky alisema kwamba Urusi imekuwa ikitumia satelaiti za China kupiga picha za vituo vya nyuklia vya Ukraine na kupanga mipango ya kuweza kuvishambulia, ambapo huduma maalum za Ukraine zimefahamisha washirika wake wa Kiev pamoja na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic IAEA kuhusiana na tishio hilo ambalo linafanywa na serikali ya Urusi. Sasa sijui Bwana Volodymyr Zelensky intention yake ni nini, pengine huenda anataka kuendelea kuwaaminisha watu wa magharibi kwamba Urusi ni watu hatari sana, lakini nafikiria Bwana Volodymyr Zelensky kwa sababu tayari wamekwisha kujua kwamba Urusi wanahitaji kuweza kufanya mashambulizi kwenye hivyo vinu vya nyuklia, Basi Rais Volodymyr Zelensky alitakiwa kuhakikisha anaweka ulinzi wa kutosha. Anashindwa tu kuzungumza ukweli kwamba Ukraine kwa hivi sasa hawana uwezo hata wa kuvilinda hivyo vinu vya nyuklia kwa sababu ile nguvu kazi ya ulinzi pamoja na kuvisimamia vinu hivyo imekuwa ni ngumu zaidi. Na tunapozungumza sasa hivi, tunapoongea sasa hivi ni kwamba taifa la Ukraine yani ile nguvu ya nishati kule nchini Ukraine imepungua au imeharibiwa kwa asilimia 80. Yani Ukraine namna ambavyo wanapata nishati ya umeme, yani wanapata ni kama kwa asilimia 20 tu. Can you imagine? Kwa hiyo ndio maana bwana Volodymyr Zelensky ameanza kujihami mapema, na mnafahamu kabisa tunaelekea kwenye msimu wa baridi ambao wa Ukraine watahitaji sana joto, lakini hawatakuwa na uwezo kwa sababu umeme hautakuwa wa kutosha katika eneo hilo. Lakini pia kuendelea kushikilia kile ambacho amekizungumza bwana Volodymyr Zelensky, kuna kauli nyingine tena ambayo ameizungumza, anasema Russia can't be calmed by talks alone. Anasema Urusi haiwezi kutulizwa kwa mazungumzo peke yake. Hii ni kauli ambayo kaizungumza bwana Volodymyr Zelensky kwenye ile Summit of the Future ambayo ameizungumza wakati akizungumza na viongozi wakuu wa pale nchini Marekani. Sasa kwenye hilo bwana Volodymyr Zelensky anasema maneno haya. Rais ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba amani haiwezi kupatikana kwa mazungumzo peke yake, ni lazima Urusi ilazimishwe kumaliza vita. Amekuwa akitoa taarifa kuhusiana na namna ambavyo anamuona bwana Vladimir Putin kama mtu ambaye anaweza akasitisha mapigano au la. Sasa bwana Volodymyr Zelensky mfahamu kwamba kwa hivi sasa anajaribu kukusanya yani ni kama maoni ya namna ya uungwaji mkono kutoka katika viongozi wa mataifa mbalimbali, hasa mataifa ya Ulaya ya Magharibi, katika mpango wake ambao ameuita ni Victory Plan, ambao unalenga kukomesha vita ambavyo vilianza tangu mwaka 2022. Amesisitiza kwamba vita hivyo hatimaye vitahitimishwa haraka, lakini sio kwa sababu mtu alishindwa au aliishiwa uwezo wa kupambana au kupitia mpango wa Rais Vladimir Putin akikataa mapendekezo ya kuachia eneo la Ukraine kama njia ya kutatua mgogoro. Kwa hiyo bwana Volodymyr Zelensky anachotaka kutuaminisha hapa, anasema kwamba yani yale mataifa yote ambayo yapo huko kwenye huo mkutano wa UNGA, bwana Volodymyr Zelensky amekuwa akitumia loophole hiyo, anakutana nao pembeni ya vikao, then anawashinikiza kwamba wajaribu kuishinikiza Urusi ili iweze kukubali kukaa kwenye meza mazungumzo, lakini kuachia yale maeneo ambayo Ukraine wanadai ni maeneo yao, maeneo kama Kherson, Zaporizhia, Crimea, Donbas na maeneo mengine yote ambayo yamechukuliwa, jambo ambalo limekuwa ni gumu zaidi. Zelensky anasema vita hivi haviwezi kutulizwa kwa mazungumzo, hatua zinahitajika, akishukuru mataifa ambayo yameunga mkono Ukraine. Putin amekiuka kanuni na sheria nyingi za kimataifa na kwamba hawezi kuacha peke yake. Urusi inaweza tu kulazimishwa kuingia katika mfumo wa amani, na hili ndilo hasa ambalo kwa hivi sasa linahitajika, kuilazimisha Urusi kuingia katika mfumo wa amani kama mtu ambaye ana uchokozi katika special military hii. Hiki ndicho kitakuwa kitu pekee ambacho kitawafanya waweze kumaliza special military operation. Na bwana Volodymyr Zelensky anasema bwana Vladimir Putin amekiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa. Zelensky pia ameilaani Korea ya Kaskazini pamoja na Iran kwa kusambaza silaha ambazo anasema ni silaha za kivita katika serikali ya Urusi, akisema hao ndio wanampa jeuri bwana Vladimir Putin, na ndio maana anawaita hao ni washirika wa kweli wa Urusi katika mission ambayo wako nayo. Zelensky hadi hivi sasa anaamini kwamba mikakati yake ndiyo ambayo itapata uungwaji mkono mkubwa katika nchi za Magharibi na inaweza kutoa shinikizo kubwa kwa Moscow na hivyo kumshawishi rais wa Urusi bwana Vladimir Putin kutafuta njia pekee ya kumaliza mzozo huo kidiplomasia. Lakini pia bwana Volodymyr Zelensky katika ile mpango yake ya Victory Plan amependekeza masuala kadha wa kadha. Moja kati ya yale ambayo ameyapendekeza bwana Volodymyr Zelensky, cha kwanza ni kuhakikisha kwamba Urusi inaachilia maeneo yote ambayo imeyashikilia, ambayo bwana Volodymyr Zelensky anasema ni maeneo yake. Lakini jambo jingine anasema Urusi ni lazima ichukuliwe hatua za kinidhamu kwa kusababisha maafa makubwa kule nchini Ukraine. Jambo la tatu anasema Urusi ni lazima ilipe fidia Ya hasara ambayo Ukraine wameipata kutokana na hiyo special military operation, jambo ambalo to me naona ni gumu zaidi, yani bwana Vladimir Putin hawezi kukubali. Na ifahamike, hivi karibuni rais wa Urusi kupitia kwa msemaji wa ikulu ya Kremlin bwana Dmitry Peskov alizungumza wazi, akaweka kinaga ubaga, alitutanabaishia kwamba wao hawatashiriki kwenye hiyo victory plan pamoja na hiyo peace summit. Anasema ni lazima Warusi wenyewe ndio waamue kama sasa wameshafanikisha mission zao au hawajafanikisha. Wakati huo huo, katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa tuliona balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia yeye amekosoa sana kujumuishwa kwa bwana Volodymyr Zelensky katika mkutano huo, akipuuza mtazamo wa Ukraine. Anasema nchi za magharibi hazijaweza kujizuia kuwekeza sumu kwenye taifa la Urusi. Yaani hapa naomba labda nifafanue kidogo tuelewane. Bwana Vladimir Putin hakualikwa kwenye huo mkutano, na Vladimir Putin badala yake amemtuma waziri wa mambo ya nje bwana Sergei Lavrov ambaye ndiye anayehudhuria katika mkutano huo, na huyo Vasily Nebenzia nao wapo. Sasa hao Warusi wanasema hawa watu wa umoja, ili Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekosea sana kumwalika bwana Volodymyr Zelensky aende kule katika mkutano huo, kwa sababu kufanya hivyo inawajaza sumu zaidi watu wa Urusi, yani inawapea hasira zaidi. Sasa tunasubiri tuone matamko haya ambayo yanazungumzwa na rais wa Ukraine bwana Volodymyr Zelensky yanaweza yakatafsiriwa vipi na bwana Vladimir Putin pamoja na Urusi kwa ujumla wake. Lakini kiufupi ni kwamba mshale umeendelea kulala. Yani kama ile unasikia mtu anakuambia kuna kitu mbaya kama umeanzisha ugomvi alafu unategemea kuna kakako pembeni aje akusaidie, halafu kakako mwenyewe akiona unapigwa yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kukimbia. Nafikiri balaa lake kila mtu anaweza kawa analielewa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.